Watu wangu wa nguvu, watu wa Mutembei TV, kama kawa kama dawa wako presenter Willy, na tupo wawili na amazing amazing director pale nyuma ya kamera, na make sure unapata hii story in the right right time. Aha. Na ni tumaini langu ya kwamba uko muheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote lolote la kiafya, basi kwa hisani ya Mutembei TV tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na hapa nilipo niko mahali na kumekuja kupiga story na wanangu wa nguvu hapa kwenye mtaa kidogo, tujue mambo ya about cost of living na maisha imefinya wengi tu. Unapocheki hapa, niko na wenzangu hapo wamechill, wengine wamekaa kando, mwisho wa siku maybe wajaweza kuuza nini, lakini nataka tupige nao story tujue wanalipi la kuzungumzia. Ni aje brother?
Poa sana mkubwa.
Naomba tu uanze tu na kujitambulisha watu wakujua kama nani.
Mimi naitwa Jared Kabole Omutuku, a hawker by profession.
Umetokea wapi se nyumba hapa Kenya?
Mimi ni mzaliwa kule Vihiga,
Ehe, Mluya Waingo.
Mluya wa Ingo, pale Msiralo Village, Luanda Township Ward, Luanda Constituency, Vihiga County.
So hebu tuambie, kuna mambo mengi tu inaendelea na tunakuona wewe ni mwanabiashara. Hebu tuambie kama mwanabiashara, ni changamoto gani unapitia kama mwanabiashara?
Changamoto ni mingi hapa kwa biashara yetu. Hapa ukiangalia mimi ni hawker, nauza earphones, screen protector, phone cover na necklace.
Yes.
One of the main challenges zenye tuna face kama hawkers, tunaweza sema kwa sahii ni harsh weather condition. Harsh weather condition nikisema hivyo namaanisha jua ikiwa kali inakuchapa mpaka unasikia yenyewe imeingia kwa mwili. Mvua ikinyesha vile vile inaku affect. So hiyo ni I think one of the main challenges zenye hawkers wote wana face hii Kenya. Njia pengine tunaweza irekebisha ama tunaweza tafuta tatizo kwa kununua umbrella tuweke ifunike biashara yetu, but bado hiyo umbrella hazilast. Unapata upepo ikiwa mingi inavunja. So that's the one of the reasons why tunaamua tunakaa tu hivyo bila umbrella, tunavumilia hiyo harsh weather condition from morning mpaka hiyo jioni.
True. Na vipi tangu katika hii biashara yako ambayo ndio riziki yako, hapo ndio unatafutia riziki.
Yeah, this is
Hebu tuambie mwisho wa siku mapato ikwaje, kazi ikwaje?
kwa sahii kazi iko chini mkubwa, siwezi kudanganya, ingawa tuko kwa festive season. Unaona sahii tungefaa tukuwe tumeenda mahali tumetulia na familia, lakini due to the high cost of living we are unable to do that.
True, true. Yes.
So inabidi tufungue kazi kwa ile mapato ya chini yenye tunapata ndio yenye tunashare nayo na watu wenye wako karibu na sisi. Kitambo ukicompare saa hii, I've been here for quite some time.
Yes.
Biashara ukilinganisha biashara kwa saa hii this season na last time, mambo imebadilika kabisa. Saa hii hakuna kazi, wale watu wenye wananunua ni wachache ukicompare na wakati ule. Vitu zenyewe kwa soko pia vimepanda bei. Hapo ukijaribu kupandisha bei hautauzia watu, inabidi uuze bei ya chini, faida ni ndogo. Unajua ingekuwa heri faida ikuwe ndogo lakini zinaenda kwa wingi, lakini faida ni ndogo na bado hazisongi kwa wingi, inasonga polepole.
Inaenda kwa na pia hazisongi.
So that's also another challenge that we are facing as hawkers and some of the people who I can say self-employed people. Sana sana sisi watu wa mapato madogo madogo.
Na I hope maybe tungependa kujua kutoka kwako kwamba we ni mzazi ama bado una familia, na iwapo una familia, kipato unachokipata hapa kinakutoshelesha kama mzazi kwa kulisha familia, kulipa rent na school fees hivi?
Yeah, I am a father of one, a husband of one.
Yes.
Mimi ni mzazi. Vile nimesema ni mume wa mmoja, baba ya mmoja.
Baba mmoja.
Kipato kiko chini, familia yangu haitakosa kitu ya kukula kwa siku, lakini changamoto yenye inakuja ni pale kwa savings.
True.
Unajua, you have to plan for the future.
True. Kweli.
But with the current regime, the Ruto regime, we are unable to plan for the future.
Yes.
Sisi watu wenye wamejiajiri tunapata pesa kila siku, pesa kidogo kidogo tunapata kila siku, lakini huwezi fanya savings kwa sababu mapato ni mengi. Unapata umeenda umelipa nyumba, umenunua chakula, ile mavazi ndogo ndogo yenye mtoto anafaa avae, yenye pia unafaa uvae. You are unable to save anything.
Yes.
And that's so dangerous to any person, any living organism. You have to save for the future. But for the current regime, we are unable to save for the future.
Yes.
I think the government Should come up with a better strategy of trying to help a common mwananchi, somebody who has employed himself, to try and figure out how they can help them to save for the future. Yeah.
So do you think like serikali hii regime ambayo iko, ambayo ndio serikali iliyopo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na UDA yake kwa jumla na Kenya Kwanza kijumla, walikuja na strategy ya kwamba wanatoa loan ambaye ni Hustler Fund. Sijui upande wako kama ulishawahi chukua, na kama ulichukua, je, ilikusaidia?
My friend, during the campaign, William Ruto, together with his team, they told the great Kenyan people that they have a better plan for them.
Yes. Yes.
He said he will give the great Kenyan people a chance to apply for the Hustler Fund.
Yes.
And when he said Hustler Fund, majority of us who are businessmen, even though, yeah, like me, even though we didn't believe in his words,
Like you. Yes.
we had hope that he might fulfill what he said.
Yes. Yes.
Indeed, he fulfilled, but he did not fulfill the way we expected.
Yes.
Sisi kama wanabiashara tulitarajia pengine hiyo loan itakuwa ni loan yenye inaweza tusaidia, yenye ni loan.
Yenye yani ukiendea stock, inaweza unaona
Yeah, wacha niendelee. Okay, sisi kama wanabiashara tulikuwa tumejua hiyo loan ni loan yenye inaweza tusaidia. But unfortunately, it is something that can't help any person, any businessman. Kwa sababu wewe kama mwanabiashara, mimi nauza vitu hapa, nipewe loan ya 500. My friend, 500 Kenyan shillings as a loan yenye umepewa na Ruto, anakwambia tunaweza chukua hiyo loan uende uongeze stock yako. Yet stock yenye unachukua, zile pesa zenye unatumia kurestock kazi yako ni more than that 500 shillings. Meaning that hiyo 500 shillings ukichukua utatumia na hata itaongeza kazi yako kwa kitu yoyote ile. Hiyo Hustler Fund ilikuwa tu ni ya kupumbaza Wakenya, lakini haikuwa pesa yenye, kwa maoni yangu naweza sema haikuwa pesa yenye inaweza saidia mtu abadilishe maisha yake ama aongeze kazi yake ikue kwa wingi.
Inaweza badilisha life, maisha.
Ilikuwa tu ni kitu ya kupumbaza Wakenya na Wakenya wakapumbazika. That's the truth. Wakenya walipumbazika.
Ilikuwa tu ni nia watu wapate kura waingie basi.
Yeah. Ilikuwa tu ni njia ya kutafuta vile ataingia kwa mamlaka na hayo mamlaka amepewa. But William Ruto has really failed Kenyans. The expectations that the great Kenyan people had in William Ruto were too high. But unfortunately, he has delivered nothing. Kwa sababu Ruto ni mtu mwenye wakati wa campaign aliishi kusema yeye ni mtu mwenye amelelewa kwa familia maskini. Akatusi ama akadharau wale wenye walikuwa juu yake kwa kutumia majina dynasty. Dynasty ni kitu yenye alitumia kugawanya Wakenya na ikampea mamlaka kufika mahali penye yako.
True.
Hiyo dynasty ambayo ilikuwa inaongozwa na matajiri kama vile William Ruto alikuwa amesema, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa rais, akatuongoza kwa miaka 10. Ingawa hatukuridhika na uongozi wake vilivyo, lakini kuna baadhi ya maamuzi yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya
Ya kumanufaa mwananchi.
na maamuzi yenye William Ruto alikuwa anafanya, ukijaribu kulinganisha na maamuzi yenye William Ruto anafanya sasa kama rais, kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu tulitarajia Ruto kama mtoto ambaye amegrow kwa umaskini atafanya maamuzi ya kusaidia wale watu wa chini, but unfortunately utapata yale maamuzi yenye Uhuru alikuwa anafanya yalikuwa hata maamuzi ya busara ukilinganisha na haya maamuzi ya Ruto, kwa sababu Ruto amegrow kwa umaskini, lakini hajali maskini, amedharau maskini wenyewe na amesahau kila kitu kuhusu watu maskini.
Ya kujali.
Yeah.
Ebu kama wewe mwananchi wa kawaida, Mkenya mzalendo, leo hii kukipatikana chance ya uchaguzi tena, una imani unaweza rudisha hii regime ambayo iko?
First of all, siwezi sema nina imani naweza rudisha hii regime because sikuiweka. I did not vote for William Ruto.
Yes.
And I believe even though he won in any way, whether he won or he didn't win, but he is in power. Kwa wale watu wachache wenye walikubali kumpigia kura, Kwa sasa wakipewa nafasi, mimi nina uhakika watampigia Ruto kura kwa sababu ya yale maisha ambayo ameweka Wakenya. Mheshimiwa William Ruto has subjected the great Kenyan people into I can say an economic terror that has never been witnessed in this country. Wakenya wamehangaishwa kiuchumi zaidi na utawala wa Mheshimiwa William Ruto. I am not opposing William Ruto because I hate him. I am opposing his style of leadership. Yale maneno yenye alitumia kwa kampeni na maneno yenye anafanya saa hii ni vitu mbili tofauti, havifanani na viambatani kabisa, viko tofauti kabisa. Na ndio maana nasema kama Wakenya watapata fursa ya kupiga kura tena, hawatampigia. Wanaweza pigia mtu yeyote, lakini si Ruto.
Sio.
Yeah.
Sure. Tumeona pale especially unajua William Ruto kuingia kwenye kiti ilikuwa ni hasira ya watu wa Mount Kenya wakimpunish Uhuru Muigai Kenyatta, lakini leo hii tunavyoongea wanaongoza pale kwa mtandao kwa kulia na kumtusi na kumkejeli. Kama Mkenya wa kawaida, una advice gani kwa watu wa Mount Kenya
Kwa watu wa Mount Kenya,
ambapo hao ndio walipiga kura kwa hasira kwa wingi?
maji yakimwagika hayazoleki, lakini mkipata nafasi nyingine tena mnaweza fanya marekebisho.
Aha. True.
Whatever happened happened. You can rectify it by not voting for William Ruto again. It has already happened that he is the commander-in-chief of the Republic of Kenya. Come 2027, please make a wise decision.
Yes.
The mistake that you made in 2022 should not be the mistake that you will make in 2027. Please let us try to give somebody who is aspiring to be a leader in this country a chance to lead based on his leadership history and based on his manifesto, but not based on ethnic hatred. I think majority of the people from Mount Kenya voted for William Ruto maybe because they hate Raila Amolo Odinga. That's according to me.
Yes.
Kwa sababu pengine wana ile chuki
Ya kindani
ya kindani, inheritance hatred, ile chuki ya kurithi.
ya kurithi, waliambiwa ni mkorogi.
Ya, chuki ya kurithi ambayo ilifanya wakafanya maamuzi ambayo si ya busara. Lakini ishatokea, ishatokea, wacha tufanye marekebisho 2027, marekebisho ya busara.
Do you think like hii time wa uongozi wa William Samoei Ruto kuna watoto wataenda shule? Kutakuwa na idadi kubwa ya watoto kuwa shule kama wakati wa Kibaki?
Wakati wa Kibaki education was free.
Yes.
Wakati wa amechukua mamlaka wa William Ruto, mambo yamebadilika, maisha yamekuwa magumu. Bursary watoto kupata inakuwa ni shida, kwa sababu unapata government ina delay kutoa zile bursary. Hizo bursary it is meant for the vulnerable families. Kwa hivyo hizi familia maskini zenye hazina uwezo, pengine mzazi aamue kupeleka mtoto hizi public schools, of which pia hata meet zile vitu zote zenye zinahitajika na hiyo shule. Mimi nitawajaribu kuambia wale walimu wakuu wa shule za umma wajaribu kuelewa wazazi, kama kuna kitu utaitisha mzazi, pengine hiyo kitu mzazi akuwa hajakuja nayo, usirudishe mtoto nyumbani kwa sababu si kupenda kwake, ni hali ya maisha. Serikali ya William Ruto imetufikisha ukingoni, lakini lazima tujikaze kisabuni ndio maisha ikuwe sawa.
At least tu mtu ajaribu mahali anaweza, lakini ni ngumu ndio, lakini kila mtu ajaribu mahali anaweza.
Yeah. Ujikaze tu wewe kama Mkenya, fanya bidii zako, usitegemee serikali itakuja kukusaidia. It will never help you.
Okay.
Wewe fanya tu maamuzi yako na ufanye bidii yako, pata pesa yako kidogo, jipange nayo. Even though mambo ya ushuru imekuwa mingi, tutavumiliana tu na mambo itakuwa sawa.
Hapa tukirudi nyuma kidogo, kaunti ya Nairobi imepitisha sheria kwamba iwapo uko na nyumba plot iko na floor nyingine juu ama yani kama tuseme in short ghorofa, utakuwa unalipia ushuru na ile ushuru atakailipa si obvious, si mwenye nyumba, ni mwenye anaenda kushika hiyo nyumba ndiye atakuwa akilipia, maana yeye ndio tegemea ule mwenye nyumba. Pale ni kumaanisha kwamba we kama ile nyumba ulikuwa unakaa, kama ulikuwa unalipa 3,000 maybe unaenda kuongezewa kitu juu. We kama Mkenya una lipi la kuzungumzia hili?
Okay, I heard the news yesterday on social media ya kwamba kuna hiyo ushuru yenye imeongezwa kwa zile nyumba za ghorofa, na hilo ni jambo ambalo kwa saa hii halingefanyika kwa uchumi wa sasa.
Yes.
Serikali haingekuja na mambo kama hayo, kwa sababu hakuna siku hata moja kitu itakuja kuongezwa hii Kenya ufikirie pengine mwajiri ama ule tajiri ndio ataumia.
Idea kama hiyo.
Mwenye ataumia ni ule mtu wa chini. Kwa hivyo kwa hii situation mwenye ataumia ni wale wapangaji, wale watu wenye wanalipa rent kwa hiyo plot ndio wenye wataumia zaidi, kwa sababu utapata pengine landlord ndio alipe ile ushuru yenye imekuwa proposed na the government, yeye lazima atafinya yule mtu mwenye analipa, mwenye amepanga nyumba kwa hiyo plot yake. Inamaanisha wale wapangaji wataumia zaidi. At this time, I think the government should sit down and try to consider some decisions before they make them, because the decision that this government makes and the decision that they have been making for the last one year are decisions meant to harm a common mwananchi. Ni maamuzi ambayo yanaumiza mwananchi wa kawaida. Serikali inafaa ikuja na mbinu ya kusaidia mwananchi wa kawaida, sio mbinu ya kuumiza mwananchi wa kawaida. Hapo kwa ushuru wamekosea kabisa, kwa sababu kwa sasa, for real, kuanzia Januari, I can assure you, kama hiyo ushuru itafanya kazi, basi watu wa Nairobi wakuwe tayari pia nao kuongezea rent yenye wanalipa, kwa sababu wale landlord nao wataongeza hiyo ushuru. Ni kitu yenye haingefanyika, na naomba sana sana government ijaribu kufikiria hiyo kitu kama ijaanza kufanya kazi, wafikirie sana mwananchi wa kawaida.
Do you think na wanahitaji wachukue nafasi yao waongee na wananchi kwanza, wasikie maoni yao kama wataweza kulipia ama hawataweza, ama iamuliwe tu vile iliamuliwa?
I think the law is very clear.
Yes.
Before you propose anything that will affect a common mwananchi, you have to get the views of the common mwananchi.
Yes.
Hata before sheria yoyote ipitishwe pale bungeni, lazima mwananchi wa kawaida apewe nafasi ya kuangalia hiyo sheria, aifanyie, aisome vizuri na aone kama iko sawa ama haiko sawa. In this case, serikali haikuuliza, haikupata views za wananchi kwa ground. Imefanya maamuzi kivyao pasipo na kuwahusisha wananchi wa kawaida. Hapa wananchi wa kawaida wataumia, na any decision government inataka kufanya kwa sasa, wajaribu kuwahusisha wananchi wa kawaida, watoe maoni yao, at least waone wenyewe mambo kwa ground, vitu ni different kabisa. Mambo ground imekuwa slippery, na wasifanye tu maamuzi kwa sababu wao wako sawa, mwananchi wa kawaida yuko sawa. Mambo ni ngumu zaidi.
Hebu tuambie, kuna ile jina la utani leaders wa opposition Raila Amolo Odinga alimkabidhi rasmi ama alimbatiza William Samoei Ruto Zakayo. Do you think like linamfaa?
Hiyo jina linamfaa, pengine hata kungekuwa na ingine yenye zaidi ya Zakayo tungeitumia, lakini so Zakayo ndio iko. Mheshimiwa William Ruto ni Zakayo, Zakayo mtoza ushuru, kwa sababu chini ya mwaka mmoja ama zaidi ya mwaka mmoja tangu achukue mamlaka, hakuna jambo la muhimu ambalo anafanya isipokuwa kuongeza ushuru. He is overtaxing the great Kenyan people each and every day. I think any time whenever Ruto goes to bed,
Yes.
he dreams of how he will overtax the great Kenyan people the following day.
Yes.
Hiyo ndio ndoto yake. Ndoto yake ni kukaa hivi anafikiria kesho naweza ongeza nini, naweza ongeza ushuru kwa kitu gani? Gari inakuja, wacha tuongeze ushuru. Nini inakuja, tuongeze ushuru. Anaongeza ushuru. In fact, Zakayo is the best name that we can give him for now.
Tuliona aliongeza ushuru mpaka pale kwa marriage certificate. Saizi ndio ufunge ndoa unahitaji 100,000 ndio kuwe na marriage certificate. Pale kwa ID au akaongeza ngiri mbili hivyo hivyo mpaka passport, visa hivyo hivyo. Wewe una lipi la kusema hapo?
Hapo kama vile tumezungumza hapa awali, tulisema ni lazima mwananchi wa kawaida ahusishwe wakati maamuzi yanapofanyika, na walipoketi hao viongozi na kuja na huo uamuzi wa kuongeza vitu ushuru kama vile marriage certificate, ID, a common mwananchi was not involved.
Au si? Yes.
They made a decision despite of them knowing that it will anger the great Kenyan people. They made that decision blindly. Hilo ni jambo ambalo walikosea.
Na nataka kuchukua fursa hii kushukuru koti ya Kenya ambayo ilisimama imara na kuwaokoa wananchi wa Kenya dhidi ya minyororo mikali ya serikali ya Kenya Kwanza. Hilo jambo lilikuwa postponed. I think it will be effective from next week January. Kulingana na vile naielewa, walisema itaanza kufanya kazi January. Mimi ningependa kusihi koti ya Kenya kama inaweza nisikiza, hiyo kitu isimamishwe kabisa, isikuwe ati ilikuwa.